Mimi Hassan Joho nikitia mguu kwa hicho kiatu na Wycliffe Ambetsa Oparanya akitia mguu bado hatufanyi nini? Hatutoshi. Ni kiatu kikubwa sana, and therefore it requires a lot of wisdom, a lot of wisdom, so that all of us can stay united. Ndio sisi wote wanachama wa ODM watie miguu yao, ndio kidogo tunaweza fika tripota ya kiatu cha Raila Amolo Odinga. Lengine, kwa sababu sitaki kusema mambo mengi, mimi nimesikia hapa kwanza, I think I had the youth leader or the youth president anasema kuna watu ambao wanafuatwa na serikali. You as an ODM member, first of all believe in yourself. Jiamini, wacha kuogopa. Serikali si iko, lakini kaa ujue serikali ya 2027 ni serikali ya ODM. Ninyi naona mmepewa vitabu hapo, eh? Si ndio? Toa hicho kitabu uandike. Hassan Joho amesema leo tarehe ngapi leo? 18? Kumi na ngapi? Mwezi wa ngapi? Hassan Joho amesema leo serikali ijayo itakuwa serikali ya chama cha ODM. Kuna wasiwasi nini? Kuna wasiwasi? Sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga, my friend, don't talk with us. Usituone hivi hivi, tuko vizuri, tuko ngangari na kutuletea noma. Sisi hapo ndio headquarter. Ukileta mbaya, tuleta mbaya zaidi. Tumeelewana? So wakileta noma tuwaletea nini? Wakileta mbaya tuwaletea nini? Sitaki kusema zaidi hapo kwa sababu najua mko na njaa mingi. Nataka niwatie hapo, niwaambie nawatakia mema wale waliotoka safari. Sorry, Simba. My brother, yale unayopitia mimi niliyapitia hayo, lakini usiogope, hamna noma my friend. There's a reason as why you are called Simba. Kaa ngumu, kaa ngumu. Na mimi nitakwambia what gave me confidence wakati napitia mitihani siku zile na Uhuru Kenyatta, I knew they could do nothing to me but because behind me there was Raila Amolo Odinga. So have that faith, my brother, nobody will touch you for as long Baba is around. Tumeelewana? So sitaki niseme zaidi hapo, nimkaribishe ndugu yangu, rafiki yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya aseme machache alafu mkaribishe baba.